Assalamu alaikum. Yeah, we are here and this is I'm Candy and this is Lucy, the one that she was going viral when two ladies, Annie and Hilda, lying on people on social media that Lucy have her madam have fight with her, and you can see Lucy, she don't have any dent in her mouth, and also they said that tasemaje ile kudunga na kisu, yeah, injured with a knife, but Lucy, she is here.
Yeah. Injured.
Let her talk to herself. Can you explain to them?
Yeah, this one, the two girls, is not good. They are go to talk with my family, and my family, they are very hungry to her. They are go to Kenya. They are say my boss is in charge me with the knife and is beating me. But this one don't listen. Is liar. He's too liar. They are come this in the house and they are running away. Now I don't know they are where. Now they are go to is not want to do the work. They are run away. Me, I'm here, I'm working, and my boss is good. How everything I'm good. I'm very nice and I'm very happy to my family where they are her family in the Kenya. Me, so I'm very, very happy and I'm good. And I'm nice.
Yeah, also I want to tell you guys that I have been talking with their family and also I have been talking with his boss. So please, and also office. So don't spread the rumors. Kindly. From now, if you have any photo for Lucy, kindly delete it on your social media. Another issue I want to explain to you here. We have a Hilda. Hilda, she was coming pregnant when the time she came here from Kenya, she was pregnant.
Yes.
So his boss, he just take her back to Kenya. Then we have another lady named Annie. She just ran
Hanis.
It's only one month.
away. So once she ran away, she's trying now to tarnish the name of his boss. Because you know, in Kenya, we call them Kembois or runaways.
Kembois.
So she tried to lie people so that the people, they will think the boss is bad. But for sure, his boss is very good. So kindly follow what the Lucy say, that he is fine. She don't have any problem with his boss. So may God bless them.
Show them. If she's not very, because you see, she's out, she can run away if she wants.
Yeah, she is free. Even the time they said that his boss crossing her inside the room. Can you see where she is? She's okay. Even you can come and see here outside.
Go, go.
Can you come, Lucy? You see where I am with Lucy? She's here. This is the road. This is the road, highway. So no one can cross to her in the house. No one. So what I want to tell you, I have met his boss, a very good boss. So please keep sharing this video so that the people will understand that I, Candy, I meet the Lucy and Lucy is fine. So tell them bye.
Bye. I'm fine and my boss is fine and I'm continuing my work.
Then tell people that run away, tell them to stop run away.
Stop run away. You do the work. You come, you do the work. And Hilda and Han, they are not good in this house. It's run away.
Thank you.
Thank you. Welcome.
Thank you so much.
Bye.
Yeah. Sasa mumesikia vile kumeenda and welcome, welcome. Mmesikia vile kumeenda na boss mwenyewe amefurahia sana. Amefurahia sana kwa sababu upendo ambao wako nao na Lucy ni upendo mkubwa sana. Ni upendo mkubwa sana sana. Kwa hivyo watu wawache kudanganyana, kuspread uongo. Tafadhali watu wawache. Watu wakae na amani. Na Lucy ameambia watu wawache kufanya nini? Watu wawache kukemboi. Ukiwa na shida, just inform your boss. Mwambie hapa boss kuna shida, boss mwenyewe atatengeneza nini hiyo shida. Muende kama ni polisi mtatue, kama ni embassy muende mtatue. Hapa Katari ni watu ambao wazuri sana. Katari ni watu wazuri sana. Ikiwa umeniona mahali nimetoka, ni furaha kubwa sana. So may God bless you. Keep sharing this video ndio iweze kufikia watu wengi wajue Katari kuna sheria.
This is the Ivano TV. Ivano TV, a station with a vision.
Hi.
Guys, in case you don't know what is happening, kuna Lucy anafanya kazi Qatar, kazi ya nyumba, na kuna picha yake ilienda viral akiwa amepigwa mpaka midomo zimetoka damu zimefura. Alafu hapo kando kulikuwa kumewekwa namba yake, namba ya boss na location yenye yako. So nataka kuambia what was happening. Hiyo nyumba ilikuwa na Wakenya watatu. Lucy na Wakenya wengine wawili. Mmoja alipatikana na mimba, mwingine akakemboi. So huyo mwenye alikemboi akashirikiana na ule mwenye alikuwa na mimba na akarudishwa Kenya waharibie Lucy na boss wa Lucy. So walienda wakaedit video alafu wakaeka social media na wakaeka namba hapo. Alafu bahati mzuri Ked Maina akaiona. Vile Ked Maina aliiona, akapiga hiyo namba ya kwanza hiyo ya Kenya, akaongea na watu wao, akaambiwa ati Lucy hayuko vibaya, Lucy wanaongeanga na family na ako mzuri. So Maina akapiga hiyo namba ingine ya boss. Si sasa huyo boss akamwambia ati yeye hajui kitu kama hiyo na Lucy ni mzuri. Hiyo video yenye nimewaekea hapo akiosha vyombo, ndo sasa huyo boss akachukua hiyo video akatumia Maina. So Maina akaambiwa na boss wa huko wa Lucy, wewe tafuta siku kama uko Doha Qatar ukuje uone Lucy, kwa sababu Maina alidanganya ni sister yake. So Maina akaenda jana, ndio alienda kwa hiyo nyumba. Maina akaongea na Lucy, wakaambiwa waongee Kizungu na bado walikuwa wanarekodiwa na huyo boss. So wakaongea Kizungu vile mmeona hapo kwa hiyo video. So tafadhali wa Kenya, wacheni kufanya hivyo. Juu huyo boss amesema huyo Kemboi sasa ako most wanted, akasema ataenda afile hiyo kesi, akasema huyo Kemboi alifanya vibaya kumwanika kwa mitandao na ni kitu ya uongo. Kwa hivyo ameenda na hizo details akazianike kwa sababu akazifile kwa sababu watu wanashindia kumnini kumtusi na ni vitisho baridi. Yeye hakuna kitu alifanyia Lucy. Si pia nyinyi mmeona Lucy ako poa kabisa kabisa. Kwa hivyo saa zingine nawaomba tusijiletee vituko, tusijiletee vitu zingine tafadhali. Unaona sasa yeye hakukuwa na shida, lakini saa hii amejitafutia shida. Usifanye vitu zenye zitakuletea shida baadaye. Tafadhali wa Kenya nawaomba, tafadhali. Ukikosana na mtu we unamuombea tu.